Hivi ni sawa kumchunguza mpenzi wako ambaye bado hamjaingia kwenye ndoa? Unasema utawachunguzaje wanaume? Sasa vipi kama ni mpenzi wangu wa kawaida, si mume ndiye tuko kwenye mahusiano? Je, natakiwa kumchunguza? Sasa hebu sikiliza jibu la swali hili. Nataka nikujibu kama ifuatavyo. Kwa mpenzi ndiye unatakiwa kumchunguza, si kumfuatilia kila kitu anachofanya, hapana. Lakini usikae kifalafala na kuamini kila kitu unachoambiwa. Iko hivi, mpenzi ni kama unaenda sokoni kununua shati. Ni wakati wa kuchagua, kuangalia kama limechanika au ni OG au tangi ikoje au kola ikoje. Au unanunua simu, lazima uwashe ujue kama inafanya kazi, na kama haifanyi kazi unaiacha, kwani bado hujainunua. Lakini mume au mke ushanunua, huna mpango wa kuitupa, unachunguza ya nini? Ndiyo, kwa mpenzi chunguza, ujue kama ni mke wa mtu kashaolewa, kashaoa, au ni mume wa mtu kashaolewa, kashaoa, ujue ana mtu wake mwingine au hana. Maana wakati mwingine unaweza kujiona ni njia kuu, kumbe ni wewe ni mchepuko. Usiingie tu kichwa kichwa ukajua umefika. Ingawa hutakiwi kumfuatilia kwamba kila dakika umeshika simu yake unaangalia anaongea na nani, sijui unahangaika na namba zote kwenye simu. Hapana, chunguza mambo ya msingi kujua labda kaoa au kaolewa, ana mtu wake labda wa muda mrefu au wa kupita au wa muda mfupi na vinginevyo. Kama hivyo, usiende kichwa kichwa tu kwa mtu usiyemjua. Kwa leo darasa letu na swali letu limeishia hapo. Naomba usubscribe page yetu ili tuendelee kupata darasa lingine zaidi.